Guys, karibuni kwenye channel ya Mama Gift and Kamacha. Tunawapenda kama kawa na nyinyi pia nafikiri mnanipenda. Hata mkijifanya hamtupendi, tunawapenda na mnatupenda. Leo hii tunakuja kuongelelea mambo na wasichana wetu wenye wako Gulf, madada zetu, mama zetu. Pale kuna watu wengi pale Gulf, lakini tunaumia sana kuona venye mnateseka. Na sijui mkipanda gari huwa mnasahau venye ile shida mumeacha hapa Kenya. Mtu umetoka kwa bwanako juu ya mateso umepata, lakini ukifika tu pale upate mshahara ya kwanza, unasahau mambo venye iko, unasahau mama yako, unasahau ndugu yako, eh? Mwingine pia mmeachana hapa na bwana vizuri, mnaenda. Hebu asalimie kwanza.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel. It's your girl Kamacha. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment to our videos. Yenyewe tunawajali watu wetu. We, hey. Sema kuwajali. We leo tumesema tu Mama Gift hapana. We itabidi tu asira mama wenzetu tuwaambie tu ukweli.
Hawa wasichana hapana.
Tuwaite tu wa mama, tuwaite tu wa mama.
Ni wamama wenzetu.
Sasa wa mama itabidi tuwaambie tu ukweli. Eh? Juu sasa hata hao sasa kwenye imefikia, oh, sasa yaani siku eishi kama mtu hajakufa Gulf.
Hey.
Yaani wanashangaa kwani hizi vifo zimekuwa mingi namna gani?
Mpaka wanaweka wale wenye wako na haja ya kwenda Gulf uoga. Na si ati ni wote, kuna wenye wako na tabia mbaya, mtu tu ako na tabia mbaya. Eh? Mtu anatoka hapa anaenda Gulf, tuseme kwa kawaida.
Sasa
Mtu ameenda kufanya pale kazi ya nyumba. Pale kuna kijana, kuna baba kwa ile nyumba, kuna gateman sijui nani nani hapo, au ni Waarabu wako pale. Eh? Unaenda tu unapeleka joto yako kutoka Kenya, unapeleka utalibani yako pale. Unaanza kukatiwa na
Ati Taliban. Ele, sasa unajua sijui kama uliona video ingine juzi ilikuwa ina trend TikTok, msichana alikuwa anachukua video, yani ako kwa nyumba anapika, sio alikuwa anapika. Sasa hapo kijana babaka hapa anamchikachika, anamuingiza, yani msichana unaona tu anacheka tu.
Ana enjoy.
Kutoka hapo sasa inasemekana tu msichana amefanya nini? Amerepiwa. Hakuna vile mtu atakulazimisha mapenzi.
Hakuna, tuache kuficha uchi na mikono.
Ai. Ai. Sasa
Uchi tuite uchi.
Huyu
Wache kuharibia wale wengine kazi na jina.
sasa huyu msichana alikuwa jamaa anamchikia, anamchikachika hivi, anacheka tu, anacheka tu. Msichana anamuingiza mkono hivi, anamchika matiti, mdemu anafanya nini? Anacheka.
Anafurahia, ana enjoy.
Sasa ile kitu yenye imenishangaza sasa, yenye imenistua, sasa msichana tena imesemekana ako na mimba.
Ako na mimba ya Mwarabu.
Sasa mimba ya Mwarabu sasa.
Hey.
Sasa hizi amefukuzwa kwa nyumba venye tunaongea tu hivi, ameshatorokea kwa street, ajui anaanzia wapi, lakini yeye mwenyewe ndiye alisababisha apate hiyo mimba.
Sasa hiyo ndiye anapata kwa streets, anafungwa ama anauawa.
Sasa saizi hata ako stranded sasa ajui anaanzia wapi, ajui atafanya nini. Mwenye alikuwa anamchekesha kumingiza ingiza mikono yeye saizi amebaki kwao.
Imagine. Kitu ya seconds, kitu ya seconds.
Hata wacha tu hivyo. Mimi hata ninashangaa ama ni venye huko Saudia kuna joto ndio maana hiyo joto inaongezeka pia mwili inakuwa.
Mwanamke ni kujicontrol. Mwanamke si ati kitu tushipatangi na tupatanga. Na sisi kama single parents tunajicontrol. Kama huwezi vumilia hiyo joto yako ya mwanamke, which means hata unaweza rape mtoto wako.
Na
Tafadhalini, tafadhalini mvumilie. Mtu angojee afike hapa Kenya upatane na mkisi wako mmalizane. Wacha kupelekea watoto.
Kwani Wakisii peke yao ndio wako Saudia wewe?
Si hata kuna kina Mutinda, sijamaliza statement.
Oh, endelea. Nilikuwa nashangaa sasa mbona unaonea wa.
Sijamaliza. Kuna kina Musyoka hapo, kina Wafura, kuna Otieno ama Atieno ama hey.
Oh. Na acha nikwambie tena kitu kingine. Unaona hata kama kina Mokaka, kina Wafura, yani hata wakitokanga, mimi sijui nini inakuanga shida, sijui ile shida yenye inakuanga kwao madada zetu. Juu hata wakitokanga kazi, wakitoka Saudia nakwambia, wakifika airport wanakuwa wamegojewa na mwanaume.
Na sio bwana yake.
Kutoka hapo kwa lodging. Hapo kwa lodging ataenda kae wiki mzima, wiki ngapi?
Kwa lodging.
2.
Na pesa ni yake.
Yeye analipa lodging, yeye ana provide kila kitu kwa mwanaume mwenye ambaye sio wake sasa.
Kila kitu. Na hata amjui.
Sasa huyo ni boyfriend, walipatana wapi? Online. Sana sana hapa online. Wanajua kupatana na watu online.
Oh, mapenzi online unajua ni tamu sana.
Sasa mtu alikuja kitambo ako kwa lodging.
Usijaribu.
Sasa ile amemalizana na boyfriend, anapigianga mamake simu anamwambia unajua nakuja kesho.
Nakuja kesho.
Eh.
Kumbe alifika
Alifika kitambo, hata wengine wanauawa kwa lodgings.
anafika kitambo. Sasa unapata wengine wamenyongwa kwa lodgings, wamenyang'anywa kale ka pesa yako juu sasa wewe umekuja na joto zako, umeingia kwa lodging unataka kuonyesha mwanaume sasa venye sasa wewe yako iko moto moto bado unajua sasa unajua sasa inakuwa moto, unajua jaona family planning.
Eh? Eh. Haka. Alafu na hiyo miaka 2 wewe.
Miaka 2 peke yake, labda sasa ni miaka 5 mtu aliongeza contract, sasa amekaa amekaa amekaa.
Eh? Hiyo miaka eh? Sasa tunyege ako nato.
Sasa ndio naona anapokelewanga pale, ndio naonanga watu wengi wa nini wenye wanafanyanga hizo malolo test wanawangojeanga wapi? Pale airport.
Ah.
Unapata pale wanaume wanagongana wawili pa wote wameendea mtu mmoja.
Eh. Mmoja. Eh.
Sasa hata sasa inakuwa ni drama pale.
Haya, niliona mwingine ametoka Kisii mwanaume. Anakuja kungojea demu yake. Kupigia rafiki yake anamwambia alikujanga kitambo tarehe 10 na sasa hiyo ni tarehe 20 something.
Unajua si ati tunaongea kwa ubaya. Juu hata sasa hivi venye tunaongea tu hivi. Si wewe umeona tu pale airport landing hapo kwa nini?
Nimeona hapo kwa Nimeona hiyo vituko.
Hapo kwa hoteli. Hiyo kuna lodging iko hapo hivyo. So umeona hizo vituko?
Hiyo vituko nimeiona hapo.
So umeona msichana amekufia ndani ya lodging.
Hiyo vituko hapana haijatufurahisha. Ndani ya lodging.
Ninasemekana tu vizuri. Wamekaa hapo 2 weeks. 2 weeks uko ndani ya room.
Na saa hiyo
Pesa yako ndio inatumika. Mwanaume amemnyang'anya kila kitu na amewacha kama amefanya nini?
amemuua.
Amemuua. Sasa hatujui alikuwa anaulizana nini? Labda alikuwa anajaribu kumuitisha ka ATM ama amuitishe pin ya nia benki atoe pesa.
Akakataa ama kuna kitu labda alianza kwenda hivyo bila CD, demu akakataa.
Yeah. Ama sio hivyo, demu alikuwa anamtrust sana, labda walinunua kitu pamoja na jamaa ameona sasa amumalize, yeye abaki na kila kitu.
Ehe. Kweli.
So hiyo mambo yote ina happen kwa pesa yako. Kwa pesa yako, yani jasho yako, umeenda pale, umewacha watoto wako wanahangaika, umewacha wazazi wako, yani uko ile mateso yenye umepitia hiyo Saudia. Imagine ona sauti yenye kilikupeleka pale, wewe uko huko, yani umewacha Wairimu inakusumbua, Wairimu inakusumbua. Guys, hata kama Wairimu itakusumbua, so you
Ifunge na kamba.
kwani ni kubwa, Wairimu ni kadogo.
Si akifunga itulie sasa, kama itakuwa inafanya fanya hivi.
Wairimu
Ndio ni kadogo lakini anaweza jaribu kufunga na kamba.
sasa huyu msichana sasa amekufia ndani ya room, aja passport yake tu ndio iko tu hapa inaonyeshana. Yani jamaa ameenda na hivyo ndio ameenda na hatapatikana juu ajulikani.
Ajacha details zake zozote pale.
Pale kwa lodging hakuja kuwa na CCTV, atisi hata ajulikani, aonekana hata sura hakuna.
Hakuna.
Sasa surely hiyo ni nini? Mtu ametoka Saudia, amefika airport, amepokelewa na huyu jamaa, bameingia kwa room. Kama mtu anakupenda anawezaje kuweka kwa room 2 weeks?
2 weeks.
2 weeks anakuwa kwa room na ni pesa yako tu ndiyo inatumika tu pale.
Mbona asikupeleke kwa nyumba yake hata kama ni hapa Mukuru kwa Njenga ya 2,000? Mspendi hapo. Anampeleka lodging juu anajua huyu mwanamke ana maisha na yeye. Anataka kumtumia amtupe.
Lakini si mzuri please.
Lakini si kupenda kwao. Hao watu unapata wengine waliolewa kabla hawajakula maisha. Akakosana na bwana, kawaida yetu sisi wanawake tukikosana na wazee, stage ya kwanza inakuanga Saudia. Huyo mtu hakung'ang'ana kukusaidia kutafuta passport, hakung'ang'ana kukutafutia agent. Huyo mtu mmejuania kwa mtandao. Na anakuja anaanza kula hela zako. Wewe jasho yako yenye umeoshea choo, yenye umeoshea wagonjwa, ndio anakuja anazikula. Uko na kichwa mzuri dadangu, uko na kichwa mzuri.
Hata ile kitu sasa mimi nikasirisha zaidi.
Hai.
Basi kukula umekula, lakini sasa mbona tena uue mwingine? Mbona umuue? Juu sasa huyu msichana shwari. Kwao aliwacha watoto. Alienda amefanya kazi 5 years. India hata kama mlipendania kwa mtandao, mapenzi na mnaruhusiwa kupendania mahali popote, bora tu mumependana.
Ehe. Mmependana.
Hiyo sisi mimi hiye ni usu, mimi kupendana kwao hiye ni usu.
Wanaweza pendana wawane, si mbaya.
Lakini sasa wewe umependa mtu, Mmekubaliana, mmepatana tu vizuri, mbona umuue? Mbona umuue? Na hata hivyo unamuua kwa nini? Mbona usiangalie tu jambo mzuri aliyekufanyia hata kama ni kidogo tu hivi, at least amwache tu alee watoto wake. Juzi uliona tu mwingine tu bado ali nini, amekaa Saudia 5 years.
Alikuwa tu anafanya kazi, anatumia mzee wake pesa. Wamejenga nyumba, mzee akamwambia venye tu msichana akasema sasa juu nimemaliza sasa hii 5 years, wacha tu nirudi. Mwanaume akamwambia hapana, usirudi sasa juu hatujanunua vitu za nyumba, nataka uongezee miaka 2 at least na nusu tujipange ndio tupate pesa ya biashara. Msichana akamwambia tu najua ni nini. Hii nyumba nasumbuliwa sana, boss wangu anataka kunirape. Ako na paka nini? Bunduki. Yaani anataka kunirape. So jamaa akamwambia fanya hivi, we ng'ang'ana tu, bora tu amalize hiyo miaka 2 tutakuwa tumemaliza kila kitu.
Mhm.
Si msichana akubali tu, akaendelea na nini? Na contract tena.
Na kazi.
So yeah.
Tena ya miaka 2 tena. Eh.
So alifanya fanya kazi hata hakukumaliza hata mwaka moja, huyu jamaa akafanya nini? Akamrape.
Mm.
Alienda kwa room yake, nini, mama alikuwa yuko, jamaa akaingia kwa room ya msichana na bunduki. So sasa akamrape na akamweka mimba.
Mm. Mm.
So msichana akaamka asubuhi akapigia bwana yake simu, akamwambia my love, sasa unajua ni nini, ule jamaa vile nikwambia hivi na hivi, sasa leo amenirape.
Mm. Mm.
Na unajua naweza chika naweza kuwa kama nimepata mimba.
Ni uchungu.
Unajua jamaa venye alimwambia, wewe usijali, wewe jua venye utatoroka ndani ya hiyo nyumba, bibi yako akijua utafanya nini?
Utauawa.
Utawawa.
Mm.
So msichana sasa akatoroka ndani ya hiyo nyumba, kumbe msichana ni ukweli amechika mimba.
Mm.
Amehangaikia huko Saudia kwa ma street, amehangaika, hata alikuwa anaonyesha, alikuwa ana nini?
Mm. Mm.
Watu wengi walikuwa wanaongelea hiyo story yake.
Mm.
So huyu mdem akazaa akiwa tu bado Saudia. Si ndio sasa watu wakamsaidia akarudi.
Mm. Akarudi Kenya.
Sasa venye alirudi, kumbuka tu amejenga nyumba. Kumbe ule mwanaume alikuwa anamzuianga asirudi akaekae.
Nyumba.
Kumbe mwanaume naye alioanga mwanamke mwingine.
Mwingine. Oh, sasa waliweka huyu mwenye ako Saudia kama kiteka uchumi yao.
Aha. Sasa yeye alioa mwanamke mwingine.
Mm.
Sasa huyu aliwajengea nyumba.
Mhm. Mm.
Sasa ule naye kurudi.
Mm.
Alikuja juu msichana inasemekana alikuwa ni yatima, hana wazazi.
Mhm.
Sasa alirudi akaenda kwa kwenye wamejenga, kufika pale akapata mwanaume ako na bibi.
Na bibi.
Sasa akatoroka akaenda kwa mother in law.
Mm.
Kufika pale sasa akaenda akaelezea mother in law. Sasa mother in law ile kumsaidia ati waende waongeleshe kijana. Kufika kwa hiyo boma, kijana alimtandika paka akamuua.
Eh,
Paka akamuua. Kumbuka hiyo ni pesa yako. Huh?
jasho yako.
Hiyo ni jasho yako umetafuta, eh?
Mateso umepitia.
Wewe ukitaka kutumia, wacha tu niwaambie wasichana, wacha tu niwaambie pesa yako, wacha pesa yako ikuwe pesa yako.
Si waweke kwa bank.
Wacha tu mtu tu, kama unataka kufanya kitu, weka pesa yako. Wewe rudi tu Kenya kama ni kurudi, then kuja ujue ni kitu gani unataka.
Miaka 5 sio mingi. Mm.
Usitrust mtu yoyote, usijaribu kutrust mtu yoyote. Watu hubadilika by the way.
Kabisa.
Wacha tu nikwambie,
Hata mimi ukinitumia nakula tu.
mwanamke unaweza kaa hata hiyo miaka 5 hujaana na mwanaume.
Mm. Mm.
But mwanaume aweza akakaa hata wiki 2 kama jana nini, lazima atatoka tu.
Hawezi, mwanaume hawezi, hawezi. Mm.
Lazima atafanya nini? Sasa hebu nikuulize, umewachana na mwanaume for 5 years na bado unashinda hapo ukisema my love, my love, my love, my man, my man.
Atatoka. Mm.
Wewe.
Mm.
Eh? Wewe. Si ati sisi tunawaambia Obama tunawaharibu. Wacha tu nikwambie mwanaume ni wako, saa ile uko na yeye. Eh? Na tunawaambia msijitandikie wanaume na mjifunike wanaume. Mnasikia? Eh? Mwanaume sio kitu ya kujitandikia alafu malizo jifunikie wewe.
Hey.
Hao wanaume ni watu saa ile tuko na wao.
Hey. Eh. Kweli. Na wako na midomo tamu. Wako na midomo hao wanaume. Watakudanganya, wakudanganya, wakudanganya.
Hebu imagine ufanye hiyo miaka yote ukitumia mtu pesa alafu mwishowe anakudamp.
Hai. Ni kweli.
Anaoa mtu mwingine kwa jasho yako.
Hata hiyo pesa ndio wanatumia kutolea ule mwingine mahari. Na wewe hujatolewa mahari. Tafadhali pesa yako weka kwa bank. Pesa iumangi. Pesa ikiwa kwa bank iozangi na igadangi. Weka pesa yako kwa bank.
Sasa mwanaume, kama mwanaume mnaanzianga naye chini.
Kama ni mtoto umeacha, somesha tu.
Kama unaanza, kuna wanaume wengine unaanza naye chini, hamna chochote.
Mm.
Lakini sasa ile mnaanza kuinuka hata kukumbuka.
Hawezi.
Kuna mwingine sasa nilisikia naye kwa TikTok pale alikuwa anatoa ushuhuda. Sijui ati ilikuwa ni ushuhuda mpaka mimi nilicheka nikasema hii ni ushuhuda ama huyu anastahili kulia. Alikuja tu vizuri mbele ya kanisa akasema Bwana Yesu asifiwe.
Huh?
Wakasema amen. Sasa wewe ndio pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Akasema ninamshukuru Mungu, tumetoka mbali na bwanangu, Mungu akatubariki, tukaendelea vizuri. Sasa siku moja bwanangu akaniambia, mama fulani, venye sasa tumekaa tu hivi venye Mungu ametusaidia, sasa nataka tu waende ambia wazazi wako, nataka nikulipie mahali.
Yeah.
Mimi nikafurahia, sasa msichana akafurahia.
Mm.
Sasa akafurahia akaenda akaambia wazazi wake.
Mm. Mm.
Si wakapanga siku.
Yes.
Nakwambia hiyo siku kufika, msichana anasema hiyo siku kufika, mwanaume alienda kulipa mali kwa mali pengi.
Mm.
Mahali pengine.
Eh?
Sasa mimi nikashangaa nikasema,
Na sasa hata hapo Bwana sifiwe, Bwana ametenda. Sasa hapo inaingilia wapi na amerukwa mzee?
yani alikuwa amechanganyikiwa, chaiona ile tu ojaamini. Yani huyu demu alifika tu kwa kanisa mpaka akashindwa, yani alikuwa confused.
Hakuna depression mbaya kama ya hawa wanaume yake.
So mimi nikiwaambianga tu, si ati siwatakii hizo ndoa, nyinyi mkae ndani ya ndoa, lakini mtumie hii.
Watu wachunge ndoa lakini watumie akili.
Hauwezi fanya kazi wewe kitu. Ona yeye ana sasa, tabu nikuulize wewe. Wewe Baba Gift alikuwa anakuleteanga mshahara anakupatia anakuambia kaa naye.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Sasa mbona wanawake tumekuwa watu wajinga mpaka sasa ukipata tu pesa yote hata unatumia mwanaume.
Hakuna. Anapea mwanaume.
Kwani huyu mwanaume ndio ai.
Unapata mtu ananunulia mwanaume kiatu ya 5000 na yeye anavaa zile doli za 500. Yaani mapenzi na upendo mko nao kwa wanaume. Ai. Eh?
Wacha watu wapendane.
Eh?
Kupendana si mbaya, lakini hii imekuwa too much.
Baadaye akichezwa anaanza kulia. Tafadhali wanawake tujipende. Madada zetu tujipende.
Lakini kama unajua uko kwa nyumba, please, ulienda kufanya kazi, ingekuwa vizuri ufanye ile kitu yenye ambayo ilikupeleka pale. Jua ni shida gani yenye ambayo ulipitia, ni nini yenye ilifanya ukaende pale kufanya kazi, ndio amue paka upande ndege useme tu sasa niende nifanye kazi. Lazima ukuwe kama ulikuwa na aim. Na kama wewe ni mtu mwenye ambao uko na hii, lazima ufollow hiyo aim yako. Usikubali hapa katikati ufike katikati uanze kuingiliwa na challenge tudogo tudogo, usahau chenye ambacho kilikupeleka wapi pale. Juu mimi Mama Gift chetu nikwambie, kama umeamua tu nataka kufanya kitu fulani na ni ukweli hajalazimishwa, make sure umetimiza ile kitu yenye ambayo unafanya nini unataka, ndio pia wewe uweze kuchange life yako. Na sijui kama wengine wanaendanga tu ati juu fulani alienda, mimi hata sijui. Lakini kama ni ukweli, unajua sasa mtu kama mimi tuseme ama wewe uko na historia yako, uko na yani kuna zile challenges umepitia, kuna ile vile unasema tu mimi Mungu akinisaidia tu nifanye nipate kitu fulani, nitafanya hivi na hivi, hivi na hivi. But Mungu anakuja basi maybe anakupatia hiyo kitu, alafu tena wewe unaanza tena kuitumia vibaya.
Yeah.
So ulienda hapo Saudia, ulienda huko Qatar, ulienda Dubai ukiwa kama uko na mpango. So make sure unatimiza ndoto yako.
Kweli.
Usikubali mtu yoyote kuingilia katikati yako na ndoto yako. Tafadhali timiza chenye kilikupeleka pale.
Pale.
Usifurahishe watu, hata kama ni mimi, hata kama ni huyu, usifurahishe mtu yoyote. Usifurahishe mtu yoyote. Fanya ile kitu yenye ambayo inakufurahisha. Fanya ile kitu yenye inakufurahisha. Na guys, hapa online mimi siwafichi. Hapa kuna watu watakupenda. Lakini jua watu wako kazi. Mtu atakuja hapa na kuambia kuongeleshe. Hey, wacha tu niwaambie guys, wanaume wanakuanga na mdomo tamu Hapa.
Sana. Sana.
Mwanaume yani atakuwa hey.
Ai. Sana. Nasemekana wanawake tuko na mdomo tamu lakini wanaume wako na mdomo mzuri.
Ai. Ai, nakwambia kuna mwingine alikuwa ananitongoza, alikuwa ananitanga in heaven.
Hai. Eh?
Yaani nilikuwa nasema wa.
Wewe ndio mbinguni.
Hey, hey.
Sasa tuhamie kwa.
Nakwambia huyu na yeye ndio. Mpaka nilikuwa najiangalia hivi nasema la. Huyu mtu anajaribu kusema nini?
Eh.
Eh?
Eh? Mpaka unaitwa heaven.
Yaani mwanaume anaweza hey, nakwambia mwanaume anaweza yani kutafuta vile na kufix and make sure.
Eh? Mbinguni. Ai, sasa wasichana wetu tutawaambia aje?
Basi mbona usijiulize kwa nini vijana wanapotelea kwa mashuga mami?
Unajua hapo wanapata ile love imekomaa, imemachua.
Sasa hapo nani mwenye ako na love?
Juu akiitwa kababa yenyewe anafeel ameitwa kababa. Babe. Anafeel kweli ameitwa babe. Yenyewe yeye ni baby. Sasa watu na ile kuonyeshwa wanaonyeshwa pale, huyu atanunuliwa mpaka socks. Eh? Atawekewa kila kitu kwa meza, ni kama mama yake. Atalalia hiyo kifua, hiyo kifua iko na joto ya uzazi, asikie kwenye amelalia kifua.
Hata guys, wacha tuachane na nyinyi.
Tunawapenda sana na tunawajali.
Tunawapenda sana. Yeah, tunawajali by the way. Msiona tunaambia kwa ubaya, but
Muzidi kusubscribe, kuwatch na kulike na mshare.
namshare. We love you.